Anaweza kutoa maoni fulani tu. Actually hapa juhudi yote inayotumika ya kujenga uhalali wa mapinduzi ni kwamba walipindua ili kupata uhuru. Sasa wao kwanza uhuru wa Disemba 10 hawautambui, kwa sababu wakiutambua ule ni kwamba sasa watapoteza hoja yao ya kujijengea uhalali, kwa sababu hii yote ni vita vya kujenga uhalali tu, lakini kisheria, kikatiba, kimataifa Zanzibar ilipata uhuru tarehe 10 Disemba, na hata hayo mapinduzi ingekuwa Zanzibar si kwamba mtawala alikushaondoka Mwingereza, wao hawangeweza kufanya mapinduzi. Chukulia mfano nchi ambazo za Kenya, Uganda na Tanganyika, baada ya mapinduzi ya Zanzibar yale, ndani ya kipindi cha wiki iliyofuata tu nchi zote hizo zilifanya ile army mutiny, majaribu ya kupindua nchi. Lakini Mwingereza pamoja na kuwa alikwisha zipa uhuru, aliazima mapinduzi yote. Sasa hapa Zanzibar angelikuwepo bado hajatoa uhuru, wangeweza kupindua nini? Hata wakati ule angelitaka mapinduzi yasitokee, angeliazima. Lakini kama alivyosema mzungumzaji, nimemsahau nani, no, Sheikh Ibrahim Hussein alisema kwamba mapinduzi yale ni njama ya Mwingereza total. Kwa hivyo ule uhuru wao hawawezi kuutambua, hawawezi kuusherehekea kwa sababu wao ndio ambao unawajengea wanajenga hoja kwamba uhuru ule ulikuwa ni bandia, uhuru ule ulikuwa sio halisi, ulikuwa ni uhuru wamekabidhiwa vibaraka Waarabu. Sasa hiyo ndio propaganda wanayoendesha. Kwa hivyo ndio maana wamepindua. Lakini sasa question inakuja kwamba baada ya kupindua, ili nyinyi mmedhibiti dola ya Zanzibar iliyokuwa huru, sasa je, iko wapi? Mmepindua ili kuweka dola huru, sasa dola huru iko wapi? Pamoja na sasa kusherehekea mapinduzi, dola huru ambayo huo uhuru ndio mlipigania kwamba ule ulikuwa bandia, sasa huu sasa uko wapi? Zanzibar katika picha ya kimataifa, Zanzibar haipo, haitambuliwi. Bado ule uhuru ilikuwa ipo katika uwakilishi wa kimataifa. Hiyo uliouliza specifically kwamba haisherehekei, ndio haisherehekei kwa sababu labda mtu asherehekee kwa sababu sherehe ya uhuru, mapinduzi, sherehe za kitaifa haitambui, nani atasherehekea? Sio kitu ambacho watu wanaweza wakasherehekea, labda wao wenyewe tu, watu ambao hivi sasa wanafanya maadhimisho ya mijadala kama hii inapofika 10 December, wameanza watu kuonesha mwamko wa kurudisha ukweli. Unajua, point ni kwamba tunaweza tukaenda na hoja nyingi, lakini vitu viwili huwa kwa kawaida havikubali kudidimizwa. Kitu kimoja ni ukweli. Ukweli utaweza kudidimiza alafu ukauzuia tu, lakini pumzi za kuzuia zikipungua, nao unakuja juu. Na kitu cha pili ni haki. Haki unaweza ukaisuppress ukaidhibiti, lakini haitokubali. Ni kama kitu kilichoko baharini, itafika time kitakuja tu juu. Sasa hii yote inayofanywa hivi sasa, hii ni struggle ambayo kila uchao ni kwa ajili ya kujenga uhalali, na ndio maana hata ile aliyozungumza mzee Ben Haidar na ndugu yangu Shamis kuhusu ile reconciliation. Actually watu wanazungumzia reconciliation hivi sasa simply kwa sababu mazingira yanayojengwa kila uchao ni ya kuendeleza ushabiki, kuendeleza zile kauli ambazo ni kauli za kutonesha, matendo ambayo yanaonesha kiubaguzi. Ya rate tungekuwa tumefanya mitigation fulani. Mfano Shamis alisema yule bibi alikuwa hata siku ile hataki kusikia, akisikia zile nyimbo anatonesheka. Ni kweli mtu watoto wake wawili wamekufa, lakini sasa imagine ingekuwa kama katika ile kuondosha yale madonda na kumitigate, mfano ingekuwa hakuna huo utaratibu wa kupiga manyimbo, ingepunguza kwa kiwango kikubwa, ingempunguzia yule, ingemshusha ile kisaikolojia, ile athari aliyopata, ile trauma huichokozi tena. Mfano mchangiaji wa Sheikh Mohamed karibuni hapa aliposema kwamba leo mtu anashabikia sema mapinduzi daima, jambo ambalo anasherehekea, anafanya ushabiki katika jambo ambalo ni mauaji. Ingekuwa hayo hayafanyiki, ingekuwa kuna mtazamo na kuna focus kubwa ya haya mambo kuyapoza kabisa, hata kama haijaje kwamba wakapanda kwenye viriri wakasema tunaomba radhi, naamini wale waathirika, wale victims wengi wao kama alivyosema Shamis, wengine sio kwamba mtu mpaka leo analilia shamba, no, pengine kapata mengi zaidi ya hayo. Na ndio kama ile story ya wale jamaa wengine waliopatwa misukosuko Uganda, wakakimbia wakaenda nje. Uganda walikuwa wanashona viatu, walikuwa wanashona, jamaa wa Kihindi wanashona cherehani tu nje barazani. Walipokimbia India, walipokwenda Uingereza wakaprosper kweli kweli, wakawa magiants kabisa. Baadaye wameweka picha ya Idi Amin kwenye ukumbi wao. Wanasema, kwa nini huyu mtu alikufukuzisha wewe unamthamini unamweka hapa? Anasema ndio, kwa sababu huyu kwa ile kunifukuza ndio kumbe alikuja nikafungukiwa na maisha yangu huku, kule mimi nilikuwa nashona viatu. Kwa hivyo hata hivi sasa wako watu ambao kinachowauma ni zile trauma ambazo zimewajenga, lakini bado tunaendekeza vitu ambavyo havina benefits zozote. Kama unapotia ushabiki katika jambo ambalo kwa kweli hata Profesa Ibrahim Nuru amesema kwa Waislamu na Wakristo, mimi nasema hata kwa wasiokuwa na dini, watu wenye humanity hawezi kusimama akasema nashabikia, nasherehekea, nimefurahi kutokana na mapinduzi ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba mapinduzi hayo yameleta mauaji ya watu wengi wengi sana, imeleta athari kubwa, watu wamenyang'anywa mali zao, wamefanyiwa mambo kama alivyosema Profesa Ibrahim Nuru, lakini ninaamini kwamba kiwango kikubwa cha zaidi ya 70% kingeshuka, ingekuwa serikali, utawala uliopo ungechukua juhudi wa kuhakikisha kwamba zile athari, zile trauma zinapozwa. Yani ingekuwa kiwango kilichobakia pengine ni mtu ambaye amepoteza mali yake au amepoteza mtu wake, watu waliokufa. Hata watu wenyewe hivi sasa hawawezi kusema tufidiwe wale watu wetu wafufuliwe, hakuna, ndio wamekufa na ndio tumesononeka, ndio yametokezea. Lakini vitu vinginevyo ambavyo vinaumiza zaidi baada ya mtu kuuliwa, halafu unakwenda kuleta propaganda za ushabiki za kusherehekea, si mambo ambayo yanajenga jamii. Na mambo kama mfano waliopoteza mali zao, nitakupa mfano mmoja. Ilipokuja awamu ya tatu hapa ya mzee Ali Hassan Mwinyi na Maalim Seif, watu walirudishiwa vitu vyao bila hata ya kutangazwa, bila hata kutangazwa. Inatizamwa kwamba wewe kitu chako hichi ni kweli ni chako kweli na kilifilisiwa, lakini wanatizama utaratibu, wanasema utaratibu uliokuwa haukutumika, uliotumika si utaratibu ambao ulielezwa na sheria, kwa sababu vitu vingi vilichukuliwa kiholela holela, watu wengi walirudishiwa na wala haikupigwa mnada wala haikufanywa likawa ni jambo lenye msukumo wa nini, lakini ilipoza. Hatua kama zile mimi nasema zikichukuliwa zile peke yake zinge mitigate, hata kama hatufiki huko ambako leo uje ulete watoto wao au wajukuu zao waseme wanawaombea radhi kwa niaba. Hata hilo hata halina impact kubwa sana kuliko hizo hatua kama hizo ambazo hata kama, kwa sababu hawa watoto wao wengine leo au wajukuu zao leo unaona kwamba wao wenyewe hawako kwenye mrengo huo wa kusapoti mambo kama hayo. Ni watu ambao leo pengine ni champions wa human rights na hawawezi kuzungumzia kusapoti mauaji, lakini ikiwa ni babu zao au baba zao walifanya, sio kwamba wao wana limewaganda lile kisheria, ki morality itasema kwamba pengine unaweza ukasema kwamba unaomba radhi au hata serikali ikatoa statement, lakini mimi nasema mbali ya hiyo, wangeonesha regrets kwa vitendo tu, kuondosha ushabiki, kuondosha mambo mengi mengi ambayo ukitizama wana achieve nini, hayo yangepunguza ile athari kwa kiwango cha asilimia na hakika takriban 70. Kama wangekwenda kwa spidi hiyo mpaka leo, makovu mengi yangekuwa yamepoa. Nitaendelea tena baadaye. Asanteni sana.